Leo nayo mimi siwezi omba ruhusa, wacha niende nipelekwe Valentines kesi baadaye. Sahii hadi mama akiweza kuja na wanakijiji kunikataza bado nitaenda. Wacha nitoke haraka before aamke. Aki Mungu saidia asinisikie nikitoka.
We, ni wapi unaenda?
Wacha ni muignore tu niende juu tukipeana eye contact na yeye, kwisha mimi.
Hopeless. Sinakuuliza Keti, ni wapi unaenda?
Mam, nilikuwa naenda mam, si unajua leo ni Saturday na leo mayouth tulikuwa tunafaa kuosha kanisa juu ya kesho Sunday service. Saa huko ndo nilikuwa naenda.
Ati kuocha kanisa? Hi? Ukiwa umevalia nguo mrefu hivi? Hi? Keti, unanionaga nikiwa mjinga sana, si ndio?
Hapana mam, nakwambia ukweli.
Ukweli gani? Hi? Ukiwa umevalia hivi kama mtu anaenda kuona mwanaume? Hi?
Hey, shindwe pepo mbaya. Mam, mimi nakaa hizo tabia mbaya.
Wewe hebu niambie, hi? Unajua Keti, shida yako ni kudhani mimi nilisaliwa chusi. Hi? Unadhani sijui leo ni siku gani? Hi? Unadhani sijui leo ni siku ya mapenzi?
Ati mapenzi unamaanisha nini mam?
Wewe endelea kujifanya hunielewi, lakini ninasema hivi, hakuna mtu anatoka hii mlango leo. Tumeelewana?
Gai mam.
Nilisema hivi, sitaki kuwahi sikia maneno ya wanaume kwa nyumba yangu.
Mam, si mambo na wanaume.
Keti, hebu nisikilize nikikwambia, hii maneno ya wanaume ni baya, wanaume ni liars. Mwanaume atakutumia kwa chaniche. Hi? Unadhani sijui leo ni Valentines, watakununulia maua alafu wakuharibie maisha. Hivyo ndivyo unataka?
Ai mam, mimi hata siendi kwa wanaume, sinaenda tu kuosha kanisa.
Keti, nimesema hivi hakuna kutoka hiyo mlango. Unanisikia?
Aki sasa nitafanya nini na boyfriend yangu ako kwa gate yetu ananingoja tuende Valentines out? Aki Mungu wangu. Aki mam, nangojewa na ma youth members wenzangu kwa stage tuende tukaoshe kanisa.
Keti, hakuna kanisa unaenda kuocha. Hi? Unadhani bila wewe kanisa itakaa ikiwa chafu? Ama hizo siku zingine zenye uochagi, unadhani nani anaochaga? Hii washa nikwambie Keti, rudi kwa nyumba, ushukue kitabu usome. Hopeless.
Aki mam, nikikosa kwenda kanisa parish youth coordinator atanitoa from being a youth leader.
Kwanza hata nachagaa sana ati mayudhi wanaocha kanisa leo. Si leo ilikuwa inafaa kukuwa jumuiya ya St. Francis ndio alikuwa anafaa kuocha kanisa leo. Hai, hebu kwanza hata niulize catechist aniambie hiyo maneno vizuri.
Ati kupiga simu tena mama, usishinde ukipiga.
Washa nimuulize ndio kama ni ukweli, nimwambie wewe hautapatikana leo.
Hey, kusha mimi akipiga hiyo simu ajue nimemdanganya, ataniua. Na bado hata nikienda hii Valentines bado ataniua. Aki sasa nitafanya nini Mungu wangu eh? Ama wacha nitoroke niende Valentines na boyfriend yangu juu either way ataniua, nikirudi jioni basi aniue.